Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ukiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Nadhani mnafahamu klabu bingwa barani Afrika bado inazidi kupamba moto. Mambo ni makubwa kweli kweli katika taifa letu la hapa na pale, kwa sababu moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika masuala mazima ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa kwanza kabisa, hapa nazungumzia Young Africa ambayo imezaliwa mwaka 1935 na inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania katika masuala mazima football upande wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram na kujiita Kamel _88. Na sasa hivi wana CEO mpya, namzungumzia Andrew kutoka TP Mazembe huko Zambia, ameshakwisha kutua Tanzania na jana ameshakwisha kuzungumza vitu vingi katika kikao kilichofanyika Serena Hoteli, huku kinaongozwa na rais mwenye akili nyingi CEO wao namzungumzia Andrew, lakini pia bila kumsahau afisa habari namzungumzia Ali Kamwe, bila kumsahau mtu wa digital namzungumzia Priva Adinho. Sasa mambo yamezidi ku happen this time around, na wengi wametamani kujua issue inakaaje. Na kumbuka, iwe jua iwe mvua, inazidi sana kupamba moto katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua slogan hii imekaaje. Kumbuka slogan hii ameleta msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa all in all, klabu bingwa barani Afrika inazidi kupamba moto na ratiba ipo vile vile. Sasa hivi ni cha msingi tu kukupa ratiba ambayo imekaaje kisahihi, kwa sababu huu ni mwezi wa 10 na leo ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022. Bado tumebakiwa na siku 7 mbeleni kwenda kukichapa na Al Hilal ya Sudan, watatua katika nchi ya Tanzania, na hivi karibuni klabu bingwa barani Afrika itachezwa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal, ambapo watu wengi wamesema kwamba Yanga itaanza ugenini. Sasa chakuwa hapa habari njema kabisa, Yanga itaanza nyumbani ambapo itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambayo itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal, ambapo furaha itakuwa kubwa, lakini pia itachezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Lakini pia hiyo ni furaha kwa wanaanga na watu wanafurahi the way mambo yanavyozidi kwenda. Sasa kisha chezwa tarehe 8 mwezi wa 10, kumbuka mchezo wa marudiano utachezwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022. Itakuwa ni siku chache tu kadha wa kadha za kujiandaa mazoezi, kwa sababu Yanga wanaenda kukabiliana kizaidi kabisa uwanja wa kwao huko Al Hilal, kwa maana nje watafunga safari na kupanda ndege na kuelekea nje. Sasa ratiba mabadiliko yako hivi, kumbuka Simba na Angola, basi Simba wataanza ugenini, lakini pia Yanga wataanza nyumbani. Sasa Simba wataenda kucheza katika nchi ya huko Angola, atakichapa na watu wa Angola. Sasa mkanganyiko umekuwa mkubwa na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Kumbuka iwe jua iwe mvua, inazidi sana kupamba moto, ndio slogan ambayo imeanzisha msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, huku CAF kupitia rais wao anamzungumzia Patrick Motsepe ametoa ratiba hii ambayo imehappen this time round. Na kumbuka mchezo wa kwanza kabisa ambao ulicheza Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Zalan walitumia uwanja wa hapa Tanzania kama uwanja wao nyumbani, huku Yanga ikiwa uwanja wao wa ugenini. Ilifanyika tarehe fulani nzuri fulani, lakini pia mchezo wa marudiano tena ukafanyika katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya uwanja wao mara ya kwanza wa Zalan wa kule upande wa Sudani. Of course Sudani kuna majanga kweli kweli, so wakamcheza katika uwanja wa Tanzania na kutumia uwanja wao. Sasa ikawa Yanga dhidi ya Zalan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa nyumbani huku Zalan FC walikuwa ugenini. Sasa ndio hivyo, mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia Nyasa Big Bullet ya kule maeneo ya Malawi. Sasa kwa rais wa kwanza mzungumzia Banda ambapo Simba walikuwa ugenini, lakini pia Nyasa Big Bullet walikuwa nyumbani, huku mchezo wa marudiano hapo ukafanyika Dizim Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba walikuwa nyumbani huku Nyasa Big Bullet walikuwa ugenini. Kila mtu ana utabiri gani katika swala hili la mpira ambao utachezeka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022? Tuanzie hapa hapa nyumbani Benjamin William Mkapa, kwa sababu kutarindima kwa kweli na kila mtu anatamani the way mambo yatakaaje, na kila mtu anatamani the way issue itakaje. Al Hilal watamngoa Yanga Sports Club katika hii klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya kwanza kabisa. Je, itafanyika kuwa sahihi zaidi au Yanga watamngoa Al Hilal? Comment yako ni ipi? Niachie katika upande wa section na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni The Screen Protector. Jitahidi tu kusubscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Tukutane na muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye. Ciao. Like, share, comment, utakuwa umetisha zaidi. Bila kusahau subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku.